Hot power. Hot power.
Bana, hii ni time ya Hot Power na kwa siku ya leo tumepiga story na moja kati ya wasanii ambao wanapatikana pale Stone Town Records, anaitwa Brain Boy. Kikubwa tumetaka kufahamu ukimya wake kwa sababu last time alituambia kwamba muda sio mrefu atatambulishwa Stone Town Records, lakini haikuwa hivyo, na sasa hivi kuna hashtag ambayo inatembea sana kwa upande wake ambayo inaitwa The Return of Zenji Flavor. So tumepiga naye story kufahamu ni nini kinakuja kutoka kwa Brain Boy, lakini pia kwa Stone Town Records. Hii ni MiniTalk TZ.
Hot power. Hot power.
Tunamaliza mwaka 2022 tunaingia 23. Still you are in Stone Town ama kuna project nyingine ambazo uko nazo uko nje ya Stone Town? Tunaomba tusikie kutoka kwako na hivi vitu ambavyo vinavyokuja.
Brain Boy ni Stone Town. Yaani ukizungumzia Brain Boy ni Stone Town kwamba nimepata ukubwa wangu wa kuheshimika na kusikika baadhi ya sehemu kwa sababu ya Stone Town Record. Kwa hiyo chemistry ya nyota zetu na hiyo management ambayo nafanya nayo kazi zinaendana sana. Kwa hiyo still niko Stone Town Record na tulizungumza kuhusu vitu vingi vitatokea hapo pia kutokea Stone Town.
Hapo hapo Stone Town. Hatuoni zile vuguvugu ambazo zilikuwa zinafanyika tayari. Yani hapa unanijibu vipi?
Unajua kitu kimoja ambacho watu hawakijui. Mimi Stone Town Record naona ni sehemu ambayo inaenda sana kwa sababu nikiingia YouTube nikiangalia kazi za Wazanzibari, Stone Town Record wana nyimbo nyingi sana wameachia. Ukiacha kwa wasanii wao, kwa wasanii wanatoka nje wanakuja hapa wana record na wanaachia. Ngoma 5 zilizotoka labda tuseme mwezi wa 9 za Zanzibar. Ukuti nyingi unaweza kukuta hata nyimbo 4 zimetokea Stone Town Record. Kwa Stone Town Record ina vitu vyake ambavyo inafanya. Isipokuwa sitofahamu ukubwa wa jambo ndio unaambatanisha na hivyo vitu. Stone Town Record ni kubwa ujue. Kwa studio moja, kwa studio namba 1 Zanzibar nzima, Unguja na Pemba tunazungumzia, si jambo ndogo. Kwa hiyo sisi ni tuna huo ukubwa wa kuzungumziwa kwa vitu tofauti. Tunaweza kuongelewa kwa vizuri, tukaongelewa kwa vibaya, lakini sisi ni sanaa na sisi ndo Zanzibar. Stone Town Record ndo Zanzibar. Kwa hiyo wacha tuongelewe, lakini movement tunafanya, nadhani nyimbo nyingi zinazotoka Zanzibar, video kali nyingi sana zinatokea Zanzibar kuachiwa, creativity kubwa sana za ajabu za shows zinatokea Stone Town Record. Kwa hiyo mtu akisema hivyo ana maana hii moja tu kwamba anajua Stone Town Record sana. Kwa hiyo mwacha nielezee mzee.
Hot power. Hot power.
Nahisi unamjua rais wa mziki wa Zanzibar ambaye ni Lucky. Kuna fursa alikuja nayo ya Zanzibar Music Showcase, lakini ikawa ina mambo mingi, alisema vitu vingi kwenye press na tayari anaanza kuvitimiza, baadhi ya vitu ameshaanza kuvitimiza. Kwako wewe hukuona kama ni fursa nyingine kubwa ya kuwepo katika stage vitu vilivyoahidiwa? Hukuona kama unaweza ukachomoka ama ukaongea na management ikakupa nafasi ya kuwepo katika sehemu ile ya Zanzibar Music Showcase?
Ni issue nzuri. Napita pita baadhi ya sehemu, tumeanza kutumia mitandao ya kijamii vizuri, watu wanaweka sponsor, tunaanza kuona vitu vyetu kwa wakati. Kwa hiyo naona issue ya Zanzibar Showcase na waona, lakini kwamba mimi so part ya wao, kwa nini sipo? Hiyo sasa ndio ujiulize pale nilipokuambia kwamba nimekwambia kama vitu vitano vinavyotoka Zanzibar watu wanaoachia nyimbo zao ni Stone Town Record. Sasa katika issue kubwa kama hiyo, kwa nini Stone Town Record isiwepo? Kwa hiyo hapo tujiulize mashabiki, kwa nini? Mimi nadhani hata ukiweka comment wasanii gani wanatakiwa wawepo sehemu fulani Zanzibar, utapata comment zetu nyingi sana.
Hot power. Hot power.
Sio kwa sababu Mash hayupo katika part ya hilo jambo ndio ikakuzuia wewe.
Boss wangu yuko kila sehemu, yuko Baraza la Sanaa, yuko na chama cha
Lakini hatumuoni kuparticipate katika zile harakati.
Mashi mtu mzima. Sipendi kumuongelea mtu lakini Mashi mtu mzima. Of course unapomchukua Mashi ukampanga jambo lako, iliyo jambo la serious kidogo.
Kwa hiyo Zanzibar Music Showcase haiko serious.
Hiyo umesema wewe sasa, kwa sababu nimekwambia kwamba nimeona watu wanajiongeza katika mitandao, wameanza kuweka sponsor, tunaona vitu vyao kwa urahisi. Umenifahamu? Wengine tuko Instagram, tumeacha maisha ya Facebook. Kwa hiyo naona vitu vyao, lakini mimi nikimuona boss wangu unajua ni shabiki wa muziki.
Nimekuelewa, ndio maana nikasema tulikuwa tunazungumzia kuhusu Zanzibar Music Showcase na nikakuuliza kwa sababu ya kutokuwepo Mash katika Zanzibar Showcase ndio sababu ambayo imekuzuia kutokuingia, ukasema yeye yupo katika hizo participation za watu wengine. Tumeona kuna viongozi wengi wapo kule wanalipush ile jambo, yeye hatumuoni Mash katika harakati yote, ndio imekuzuia wewe. Lakini at the same time umeniambia haingii katika vitu ambavyo haviko serious.
Ya, narudi hapo hapo, wacha tuishi. Wacha tuishi hivi. Mimi ni Stone Town Record, kindakindaki, Zenji Boy ni Stone Town Record. Kuna vitu vingi. Kuna Stone Town, kuna Brain Boy ambaye yuko Stone Town Record, mkitaka unaweza kumbuki kimpango wake. Nikaja mimi nikafanya show yako. Alafu ukamchukua Zenji Boy na wenzake ambao ni bendi ujue Zenji Boy inakusanya watu wengi hapo na wenzake. Mimi pia nimo. Sasa watu hatujajua mpaka sasa hivi wanafanya show za aina gani.
Hot power. Hot.